Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Alhidaya, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, napenda kwenu nitoe faida moja miongoni mwa fawaida ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia kuzifahamu. Nitazungumzia kuhusiana na umakuruhu wa kuvaa kiatu kimoja au ndala moja. Babu karahiyatu babu karahati lmashi fi nalin wahidin au khufin wahidin lighairi udhrin wa karahati lubsi nali wal khuffi qaiman lighairi udhrin. Nitazungumzia kuhusiana na umakuruhu wa kutembea na kiatu kimoja, yani ndala moja au hofu. Hofu ni kiatu kile cha kuchomeka, eh? Na umakuruhu wa kuvaa kiatu ukiwa umesimama. Hadithi mko na Abi Huraira anna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, kwa kwamba Mtume saa sallam qal la yamshi ahadukum fi nalin wahida liyanalhuma jamian au liyakhlahuma jamian. Anasema asitembee mmoja wenu na kiatu kimoja, ikiwezekana kama kimoja kimekatika basi na avae viatu vyote viwili, au ikitokea sasa kimoja kimekatika basi na avivue vyote kwa pamoja. Kwa hiyo na hadithi nyingine anasema sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam yaqul idha inqata shis'u nali ahadikum fala yamshi fil ukhra hatta yuslihaha, akitakapokatika au utakapokatika mkanda wa ndala ya mmoja wenu basi asitembee fala yamshi fil ukhra, asitembee na kile chengine peke yake, ikawa mguu mmoja atembea pekupeku na mguu mmoja una kiatu, una ndala. Mtume amekataza hilo, ni makuruhu. Kwa anasema ikiwezekana avivue vyote au avivae, akitengeneze kile halafu avivae vyote kwa pamoja. Lakini vile vile wa Jabir anna Rasulullah sallam naha an yantaila rajulu qaima, vile vile amekataza Mtume sallam kuvaa viatu akiwa mtu amesimama. Ni bora mtu avae viatu akiwa amefanya kukaa, haswa viatu vile ambavyo kwamba ni vya kuchomeka, basi ni vizuri wakati wa kuvaa atafute mahali akae, kisha avae hali ya kuwa amekaa. Kufanya hivyo ndiyo kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallam, unafuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa machache haya tosha, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.